Asante sana wenzangu studio. Bado ni katika maeneo ya Mbezi, katika stendi ya mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi Magufuli hapa Dar es Salaam, ambapo tumekuja leo ikiwa ni katika zile siku za kusherehekea sikukuu, bado Christmas ikisindikizwa na Boxing Day leo, siku ya kupokea na kutoa zawadi. Lakini tumeona tufike hapa na tuzungumze na mrakibu msaidizi wa polisi, lakini yeye anahusika zaidi na masuala ya usalama katika eneo hili la wilaya hii ya Ubungo. Ni Afande Hadija. Afande Hadija, habari za leo?
Nzuri, ni nzuri.
Ndio. Ni siku njema leo, siku ya sikukuu, bado watu wakiwa wanaikumbuka ndafu ya Christmas, na leo siku ya kutoa na kupokea zawadi.
Ni kweli ni furaha tarehe 26 ambayo watu ni siku ya pili ya sherehe, lakini ni sikukuu ya Boxing Day, maana watu wanafungua zawadi. Ni jambo jema katika usalama barabarani. Tumeimarisha doria katika maeneo yetu, hususan yale maeneo korofi. Kuna doria za magari ambayo patrol na patrol highway kutoka mwishoni kule mwa barabara, mwishoni mwa stendi ya Kimara ya Magufuli mpaka Kiluvya na moja kwa moja mpaka eneo letu kule linapoishia Kijazi Interchange. Tumejipanga, kuna doria za magari ambayo nao wanaimarisha doria katika maeneo hayo. Lakini pia kuna wenzetu wa Road Safety Ambassador ambayo tuna kifupi chake tunaitwa RSA, na wenyewe wapo wanatusapoti katika kutoa elimu barabarani, lakini kutoa elimu katika stendi za Magufuli. Huwa mara nyingi tunashirikiana nao katika kutoa elimu kuweza kuhakikisha kwamba mwaka unaisha salama bila kuwa na ajali au changamoto ya aina yoyote.
Na Afande, unazizungumziaje siku mbili hizi, na maana juzi, jana na leo tukiwa tumeianza, pilika pilika za usafiri zipoje katika eneo lako hili la kazi leo?
Pilika pilika kwa kweli zimepungua. Zimepungua tofauti ilivyokuwa tarehe 24, tarehe 23, tarehe 20 na tarehe 21. Zimepungua sana. Kwa kuanzia tarehe 24 mpaka 25 mpaka leo 26, abiria ni wachache. Abiria ni wachache mno, hata magari ni machache mno. Nafikiri wengi wao wamepaki kwa ajili ya kusherehekea sikukuu.
Nini wito wako katika siku hizi za sikukuu na mapumziko kwa ujumla kuelekea mwisho wa mwaka?
Maoni yangu kwa wananchi wa Tanzania. Wengi wao wanaotumia hizi barabara hususan eneo letu la Kimara au maarufu Ubungo. Sasa hivi tuna flyover nyingi. Kwa hiyo madereva wawe makini katika matumizi ya ishara, katika matumizi ya barabara, lakini kuna alama. Kuna alama zimewekwa wapi unatakiwa upite upande flyover kuhamia upande wa pili. Ni wasii tu kwa sababu wanasema madereva wanatumia lugha yao ya kutumia ni alama za barabara. Barabara nyingi zimebadilika. Kwa hiyo madereva wawe makini. Kama mtu anaona hayupo vizuri, ni vyema akatafuta mtu mwingine wa kuweza kumsaidia kufika katika eneo lake. Otherwise basi atumie usafiri wa public ambayo unaweza kumfikisha katika eneo lake salama, kama hana uhakika na njia anayokwenda. Lakini kama ana uhakika basi atumie alama na michoro. Bahati nzuri wajenzi wameweka alama na michoro ipo, na kila sehemu ambapo kuna interchange yoyote alama zipo. Kwa hiyo madereva waongee alama, kuongea kwao ni alama zinazowekwa barabarani, wao ndio wanatakiwa wazifate zile ili kuweza kufika salama katika eneo lake anayokwenda.
Afande, wewe ni mwanajamii na leo ni siku ya kupokea na kutoa zawadi, umejiandaaje katika hili?
Mimi nimejiandaa kupokea, nimejiandaa kupokea. Na mimi nitatoa kwa watakao kuja kwangu.
Asante sana.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Shukrani sana. Huyo ni Afande Hadija, mrakibu msaidizi wa polisi, ameweza kutupitisha katika hayo hasa katika siku hizi za sikukuu.